Rushainah mama mwenye hekaheka zake mjini amefunguka mazito kupitia katika screenshot ambayo ameiposti kwenye mtandao wa kijamii akionyesha dhahiri shahiri kwamba anamuomba msamaha Hamisa Mobeto kwa kile ambacho amemkosea. Ameandika ujumbe mrefu sana ambao una maneno ya kusisimua, una maneno ambayo pengine kila mtu anaweza akamwaga machozi kwa yale maneno ambayo amezungumza Rushainah. Ni maneno ya kiungwana mno ambayo amezungumza. Yeye amemwambia Hamisa, nisamee mimi, najua nimekukosea sana kwa hili, lakini niko tayari kujirekebisha, ili mradi tu uone kama mimi ni sehemu ya familia na nini, najua nimemkera mpaka mama kwa sababu mimi nilikuwa familia na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona Rushainah amekuwa muungwana kiasi gani kwenye hili, kwa sababu tulitegemea hivi iwe vita ni vita, kwa sababu kwenye vitabu kutokea vitu kama hivi, yani vitu ambavyo mtu hajategemea kama issue itavuja na vitu vingine. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana mtu kuthibitisha kama ni kweli amekosea au ilikuwaje, zaidi ya tu kujitetea yeye mwenyewe na vitu vingine kama hivyo. Lakini Rushainah hakusema mahala popote kama yeye hahusiki au vipi au labda itengenezwa account fake na nini. Unajua kuna vitu vingine mtu anakuambia sio mimi, sijui mimi mami nilipoteza simu sijui nini, si unajua ile. Ili tu mambo yaende aonekane amejisafisha, lakini Rushainah hakukataa hata kidogo kuweza kulizungumzia hili jambo kwa namna yake. Kwa hiyo mimi nimpongeze tu Rushainah. Kwa hiyo kazi imebakia kwa Hamisa Mobeto. Hamisa Mobeto alitoa nyongo ya juzi na nilikuletea hapa nyongo ya Hamisa Mobeto. Kwa hiyo tusubiri tuone reaction ya Hamisa kwenye hili, atapokea msamaha au la. Unazungumziaje issue kwenye sehemu ya comment? Union TV.